Katika eneo la Kimba ndani ya hifadhi hii ya Ngorongoro, na kinachoendelea hapa ni maandalizi ya awali kabisa ya wakazi wenyeji wa eneo hili kwa hiari yao kuhama katika eneo hili kupisha shughuli mbalimbali za uhifadhi, na pengine huu ndio msimamo wa sasa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jana tumeona ukibomoa mwenyewe, leo tunaona greda inaingia hapa, pengine kulikoni?
Kwa kweli nimebomoa kuanzia jana, nikaona kazi imekuwa nzito sana, kwa hiyo ikabidi niombe usaidizi, wakaniletea greda hapa ya kuweza kunisaidia kubomoa. Kwa hiyo ndio kazi inaendelea, na mizigo yangu nimeshapakia kwenye lori moja imeshajaa, bado lori lingine linakuja ili iweze tena kuniondolea tena vifaa vyangu.
Baada ya uvunjaji pamoja na maandalizi ya muhimu kabisa ya awali ya kuhakikisha mizigo yote ya wakazi hawa wenyeji ambao wanahama kutoka eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro kwa hiari yao wenyewe kukamilika, sasa rasmi ni safari ya kuelekea kijiji cha Msomera ambayo ndio makazi yao mapya yaliyoandaliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella akisimamia zoezi hili kwa siku 4 hivi, anahakikisha anawaaga wakazi hao wenyeji wa eneo hili la Ngorongoro na kuwatakia kila laheri katika maisha yao mapya katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga.
Zoezi hili la wananchi wa Ngorongoro kwa fursa hii iliyotolewa na serikali, ambao wana hiari, naomba nirudie, ambao wana hiari na kwa dhamira zao wenyewe za dhati binafsi na kwa familia zao. Na mimi ningeomba wananchi mseme, kuna mtu hapa kasukumwa au kalazimishwa? Hakuna. Hakuna eviction hapa. Kwa sababu kila mtu hapa anatoka kwa hiari, kwa ridhaa. Wamejiandikisha takriban watu kaya zaidi ya 290. Leo tunaanza na kaya 20. Wiki ijayo kuna wengine wamejitokeza wataondoka wiki ijayo. Kila wiki tutaondoka, kwa sababu kingine ambacho serikali imeelekeza, lazima uondokaji wao uwe wa staha.
Tutakuwa huru, tunaenda kupigania maisha yetu. Hata watoto tutakaowazaa watajua kulima, watajua kufanya shughuli zingine, na watakuwa ni watu ambao wanaweza kujitegemea. Kwa hiyo nashukuru sana na nampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya hili.
Tutakuwa uhuru pale, tunakuwa uhuru kabisa bila shida. Na nashukuru sana, namshukuru sana mama yetu Rais Samia. Kwa kweli mimi kama binafsi, yani nashukuru sana, sijui nimwambieje.
Hapa ni katika wilaya ya Karatu mkoani Arusha, na mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.